Leo tunahitaji tuonyeshe somo lingine. Wale ambao wamefumbuliwa macho, Bwana wabariki.
Amina.
Lakini pamoja na kufumbuliwa macho, mumeona nini? Swali linaulizwa, je, mumeona nini katika mikutano hii, katika makambi haya? Mumeona nini? Mumeona nani? Unajua kuna watu wengine wamekuja hapa kutafuta vitu fulani. Hebu nisikilize hili fungu kabla sijakupatia somo la leo. Kile kitabu cha Yohana, Yesu aliuliza maneno haya. Hebu isikilize vizuri hii kitabu cha Luka 7 lile fungu la 24. Soma msomaji hiyo.
Luka 7:24, neno la Mungu linasema, basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuambia makutano habari za Yohana,
Aha. Yesu akaanza kuambia makutano habari za Yohana.
mlitoka kwenda nyikani kutazama nini?
Akawauliza swali, je, kipindi Yohana anahubiri kule nyikani, nyinyi mlikwenda kutazama nini? Je, mlienda kuangalia na kutazama unyasi ukitikiswa na upepo?
Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Je, mlikwenda kuona nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mzuri?
Au mlienda kuona watu jinsi walivyovaa? Unajua haya yote yanatendeka mpaka kwenye makambi hayo. Kuna watu wengine wako hapa, si kwamba wamekuja kwenye kambi. Wengine kwa sababu tu walisikia Mbaga yupo hapo. Wengine tu kwa sababu walisikia Hamka yuko hapo. Wamekuja kumuona hivi, huyu kweli Hamka anayemzungumzaga haoni kweli? Kweli haoni macho ya nje, ila ya ndani anaona.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu wamekuja kuangalia hata waimbaji. Waimbaji wamekuja kutoka huko Dodoma, wamekuja kuangalia kwaya kutoka Dodoma. Na mtu ambaye amekuja kuangalia kwaya, yani yeye hapiti na kipindi cha waimbaji. Vingine vyote hata vimpite, ila cha waimbaji hapiti. Na wakiimba anaanza kuangalia kila mmoja, atatazama jinsi anavyoachama, anavyotabasamu, kama amenuna, rekodi inachukuliwa. Waimbaji wa ujasiri, muimbe vizuri, mnaangaliwa sana. Kuna watu wengine wamekuja kuangalia tu hapo waimbaji wamevaaje, wahubiri wakoje, wachungaji wakoje, yani kila ukisimama anaanza kukucheki tu, maana hilo ndio limemtoa nyumbani. Hebu isikize Biblia imeandika hivi.
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu
Jueni hivi, watu ambao wamekuja kutazama mavazi, Biblia inasema jueni watu wenye mavazi mazuri na ya utukufu, wanaokula starehe, wanapatikana katika kumbi za starehe, sio hapa.
wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Ehe. Je, nyinyi mlienda kwa mahubiri ya Yohana kuona nini?
Nabii?
Mulienda kumwona nabii?
Naam,
Mlienda kutazama wachungaji?
nawaambia, na aliye zaidi ya nabii.
Ehe. Na sasa hapa yuko zaidi ya nani jamani?
Ya nabii.
Ya nabii. Basi Yesu anasema yeye ni zaidi ya nabii. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa katika mikutano hii, rafiki zangu, njoni tumuone yeye aliye zaidi ya nabii.
Amina.
Kama unatafuta kuangalia watu wamevaa vizuri, nenda kwenye kumbi za starehe. Unataka kuona watu walivyojipamba, watu wanavyong'aa, nenda kwenye kumbi za starehe. Lakini unapokuja kwenye mikutano kama hii ya makambi, njoo kwa nia moja ya kumwona Yesu.
Amina.
Rafiki zangu wapendwa, wale tulioacha nyumba, tuliacha biashara zetu, tumefunga maduka kuja kwenye kambi hili, ninawapendekezea muwe na nia moja. Kuweni kwenye kambi hili na nia la kumwona Yesu.
Amina.
Watu fulani walihudhuria sikukuu hii ya makambi. Wao wakafika na lengo moja na kusudi moja na nia moja tu. Sikiliza walivyosema. Wakafika kwenye kambi kama hili, Kile kitabu cha Yohana 12 ameandika hivi fungu la 20.
Yohana 12 aya 20 nasema,
Wakafika kwa nia moja. Sikiliza nia yao.
palikuwa na Wayunani kadha wa kadha
Palikuwepo na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kwenye sikukuu, kwenye sikukuu ya makambi kama haya.
miongoni mwa watu waliokwenda kwenye sikukuu. Basi hao
Basi hawa watu walimwendea Filipo, wakamwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakamwambia, Bwana,
walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu.
sisi tunataka kumwona nani?
Yesu.
Tunataka kumwona nani?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakaenda na kumtafuta Filipo, wakasema sisi hatujaletwa chochote kwenye kambi hili, hatuna lengo lingine, hatuna nia nyingine, makusudi yetu ambayo yametufikisha kambini, tunataka kumuona nani jamani?
Kumuona Yesu.
Tunataka kumuona Yesu. Wewe umekuja kumuona nani kwenye kambi hili? Maana kuna wengine mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyinyi wamekuja kutafuta wachumba kwenye kambi. Na kati ya watu ninaohurumiaga duniani ni vijana wanaotafutia wachumba kwenye mikutano. Kwenye mikutano kama hii sio mikutano ya kutafutia wachumba. Maana ukiwepo hapa kwa ajili ya akili yako ikitafuta wachumba, hautavuna chochote. Akili yako yote itakuwa imelengwa kwenye kutafuta nani, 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 nani. Na kati ya watu ambao tunapaswa tuwaombee ni hawa watu. Yaani usimtafutie mchumba kambini. Kambini tunamtafuta Yesu.
Amina.
Kwenye mikutano ya neno la Mungu anatafutagwa Yesu.
Amina.
Wenzako walienda kwenye makambi kwa kumtafuta nani? Yesu, sio mchumba. Na utafeli kiasi kikubwa. Maana kwenye mikutano kama hii wote ni wazuri. Kama ni kuvaa wote wamependeza. Unaweza ukabeba hata kibibi unafikiri kibinti. Acha. Unaweza ukajibebea kibibi, wewe unafikiri kibinti. Maana wote wanang'aa. Kama ni hipi si yote ni wanene. Maana kila mmoja anapokuwa kwenye mikusanyiko kama hii anajitahidi kupendeza ili aonwe. Maana kuna wengine wanajua kwamba kuna watu wengine wanakujaga hapa kwenye mikutano si kwa nia ya kumtafuta Yesu, isipokuwa wanakuja kuangalia watu, wanakuja kutafuta watu. Sasa anajitahidi kujipendeza, yani anajitahidi kwa jitihada zake zote ili wanaokuja kumtafuta, wanaokuja kwa nia hiyo wamuone na yeye yumo. Sasa utakuta utashangaa. Wote utawaona wote wako wanalipa wote, si nani utamchagua? Wale mnaochaguaga hipisi wote wana hipisi, mnaochaguaga makalio wote wanayo, mnaoangaliaga mimomonyo wote wana momonyo. Wote wanamomonyoa. Utamwacha nani mchukue nani? Maana dunia tuliyopo sasa hivi ni dunia ya wajanja. Hata mtu ambaye hana steki atajitahidi atafute hata za kununua. Ndio maana mtu unaweza ukamkuta yani amenenepea hapa tu katikati. Ukimwangalia huku chini ni mwembamba, huku juu ni mwembamba. Mwangalie hapa katikati ni mnene kama kimlanzoka. Yaani mpaka unashangaa. Kumbe mwenzako amerunda mitumba kwa wingi ili na yeye tu amomonyoe kama fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo la leo linasema dunia imepoteza mwelekeo. Dunia imepoteza nini jamani?
Imepoteza mwelekeo.
Dunia imepoteza mwelekeo. Naomba hapo ulipo iangalie ramani ya dunia unayoishi. Haiko barabarani. Hii dunia tunayoishi haiko kwenye mstari. Imepoteza nini jamani?
Mwelekeo.
Imepoteza mwelekeo. Ogopa kukaa na kusafiri na kujipakia kwenye gari ambayo limepoteza mwelekeo. Chukua tahadhari. Siku moja nilikuwa nasafiri natoka kule, natoka Bariadi naenda Mwanza, naenda Sengerema kwetu. Tulipovuka Mwanza, tumevuka feri, tumevuka Sengerema mjini, tumefika sehemu moja inaitwa Nyamizeze. Gari ambalo tulikuwa tumepanda likapoteza nini? Mwelekeo.
Gari likaanguka. Maana Biblia inasema ukiliona gari imepoteza mwelekeo, liko karibu kuanguka. Nataka nikwambie watu walianza kulia. Hata wasiomjua Yesu siku hiyo walimjua Yesu. Kila mmoja alikuwa anasema Yesu, Yesu jamani tuokoe, Yesu tusaidie. Mwenye kusema tusaidie naye hapo, tuokoe naye yupo. Yaani kila mmoja akapiga, lakini wote wakampigia. Nilicho ambacho nikishukuru, hakuna aliyelia mae, mama, baba hayupo, babu hayupo. Wote walimtaja nani?
Yesu.
Wote walimtaja Yesu. Na kwa kuthibitisha maneno hayo, gari lilianguka, wote walipatwa ajali ya majeraha, na baadhi yao kuna wawili walikufa, nikiwemo na mimi kwenye lile gari lililopoteza mwelekeo. Lakini ninakuthibitishia, mimi nilitoka bila hata kujikwaa, bila hata kugusana na chochote. Wakashtukia tu niko nje, tena kwa kupitia dirishani. Wakaanza kuuliza, wewe nani amekutoa humo? Na mimi niliwauliza, nani mliyekuwa mnamuita? Yeye mliyemuita ndio aliyenitoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa naomba usikilize hivi, unapoona gari limepoteza mwelekeo na wewe ukiwemo kama abiria, chukua nini jamani? Chukua tahadhari. Unachopaswa kuomba utoke salama ndani ya ajali. Isaya ameandika hivi, hebu isikilize. Isaya ameandika hivi. Kile kitabu cha Isaya 24 fungu lile la 16 ameandika hivi.
Neno la Mungu linasema, toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki,
Toka pande zote za dunia tumesikia kelele, atukuzwe, atukuzwe mwenye haki.
atukuzwe mwenye haki.
Endelea.
Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana.
Ndipo niliposema. Endelea. Ole wangu. Sikiliza hiyo. Wametenda hila. Endelea. Wametenda hila sana. Umeisikia hiyo? Dunia imepoteza nini jamani?
Mwelekeo
Tumesikia kelele kila kona. Watu wamelia. Watu wanalia kelele za vilio. Wanasema ole wangu, maana wametenda hila, na watendao hila wametenda hila nini sana.
sana,
Hebu isikilize hiyo vizuri hiyo.
hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa
Na shimo na mitego vi juu yako wewe mwenye kukaa wapi jamani? Duniani.
duniani.
Nashangaa unapoling'ang'ania hili dunia, sijui litakusaidia nini. Umekalia gari ambalo limepoteza mwelekeo. Sikiliza shida inayokuja mbele. Hofu na shimo. Shimo linalozungumzwa pale ni kaburi. Na mtego vi juu yako wewe mwenye kukaa wapi? Duniani.
Duniani.
Isikilize vizuri hiyo.
Itakuwa kila kiangalia sauti ya hofu
Itakuwa kila atakayekimbia sauti ya hofu ataanguka katika hilo shimo, na kila atakayepanda kutoka katika ile shimo atanaswa na mitego, kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi na misingi ya dunia imetikisika.
ataanguka katika shimo, na kila toka shimoni atanaswa mtego, kwa maana madirisha yamewekwa wazi na misingi ya dunia inatikisika,
Misingi ya dunia inafanya nini jamani?
inatikisika.
Sikiliza hiyo.
Dunia kuvunjika,
Dunia kuvunjika, wapendwa, imevunjika sana.
inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia kupasuka, imepasuka sana.
Dunia kutikisika,
Yaani rafiki yangu, hiyo ndio ramani ya dunia unayoishi. Hii ndio ramani ya gari tuliojipakiamo. Hii ndio ramani. Wanakuambia kama kutikisika imetikisika nini? Sana. Kama ni kuvunjika imevunjika sana. Kama ni kupasuka imepasuka sana. Yaani ukimwona mwanadada au mwanamama, mwanamke amekuchania nguo, anakufundisha kwa vitendo. Yaani ukimwona tu amechana nguo hivi, anakufundisha, yani ilivyo nguo yake ndivyo dunia ilivyofika. Maana dunia kuchanika imechanika sana. Hakuna usalama. Kila sehemu, kila pande, kila kona hakuna usalama.
Na kama ni kuvunjika, imevunjika hasa. Sikiliza hiyo vizuri.
Dunia kutikisika, imetikisika sana.
Dunia kutikisika, imetikisika sana.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Sikiliza hiyo. Dunia imelewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, dhambi zake utailemea,
nayo inawaya kama machela, na utailemea, nayo itaanguka wala
itaanguka tena.
tena.
Sasa tufanyeje? Maana ni kweli imepoteza nini jamani? Mwelekeo.
Mwelekeo
Tunayoishi hii dunia ambayo unafanyia kazi, unamofanyia biashara, unamofanyia starehe, poteza mwelekeo. Biblia inasema mzigo wa dhambi zake umeilemea, nayo itaanguka na wala itafanya nini jamani?
haitainuka tena.
Yaani kama ni kuwayawaya, inawayawaya kama machela. Kama ni jamani, kama
Mamleo,
dhambi zako umeilemea. Sasa hapo tayari unaposoma hilo fungu, maana yake dunia imelemewa na dhambi. Watu wote wanapaswa kuchukua tahadhari. Mimi na wewe tunaojifunza haya yote tunapaswa tuchukue nini jamani? Tahadhari.
tahadhari.
Hii dunia sio rafiki. Dunia hii sio salama sana. Maana watu wanaokaa hapa duniani wanaishi wanavyopenda. Hebu nisikilize hili fungu la 5. Amesema hivi. Ameandika hivi, soma fungu la 5.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu
Dunia inaomboleza sasa. Inazimia. Fika, umezimia.
unazimia, watu wa dunia
Watu wakuu, hata viongozi wa dunia wamedhoofika.
wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Tena dunia hii imechafuliwa na watu wanaoikaa. Yaani hii dunia imechafuliwa na watu wanaoikaa. Kwa nini?
kwa maana wameziasi sheria,
Kwa maana wameziasi nini? Wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la nini?
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
La milele. Na hiyo ndiyo maana sababu laana imekula dunia, imeitafuna dunia, na hao wote wanaokaa duniani wameonekana kuwa wana hatia.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu, wachache tu.
Ndiyo maana hiyo wameteketea, na waliosalia wakabaki wangapi jamani? Wachache. Dunia imepoteza nini jamani?
Mwelekeo
Maana watu wanakula wanavyopenda, wameziasi sheria za nani? Za Mungu. Yaani dunia imechafuliwa na watu wanaoikaa. Kwa nini? Wameziasi sheria, wameasi amri 10 za nani? Za Mungu.
za Mungu,
Wanakula wanavyotaka, wanakunywa wanavyotaka, na wanaoa wanavyotaka, wanaolewa wanavyotaka. Yesu anaandika anasema, kama zilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zilivyo leo siku za kuja kwa mwana wa nani?
mwana wa Adamu.
Watu wanakula wanavyotaka. Maana enzi za Nuhu dunia ilipoteza mwelekeo. Na kilichofanya dunia kupoteza mwelekeo, kitabu cha Mwanzo kimeandika hivi. Sikiliza kilivyoandika. 6 fungu kimeandika hivi.
Neno la Mungu linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Wanadamu walipoanza kuzidi juu ya uso wa dunia hii, wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wanawake wote waliowachagua.
na wana wa kwao, wana wa Mungu waliona ya wakajipata wake wowote waliowachagua.
Wana wa Mungu na binti za wanadamu, ina maana ni Wakristo kwa wapagani, hawakubaguana. Wanawake wote waliofanya nini? Fungu la 3 ameandika hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, maana yeye ni nyama.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka
Basi siku zote za kuishi kwake mia na ngapi?
120.
Kumbuka zile walikuwa wanaishi miaka 700, 800, 900 na kuendelea, lakini kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi ya ulafi, Ikasababisha miaka ya mwanadamu ikapunguzwa. Badala ya kuishi miaka 700, 800, 900 na kuendelea, ikafupishwa ikawa miaka 100 na ngapi tu?
120.
Na kadiri dhambi inavyoendelea kuongezeka, ndivyo miaka ya maisha ya mwanadamu inaendelea kufanya nini? Kupungua. Leo hii Biblia inasema ukiwa nguvu ni miaka 80, huna nguvu ni miaka mingapi? 70. Inazidi kupungua. Leo tutazeeka na miaka 30 na 40. Maana dhambi inaendelea kututafuna. Na dhambi inayopunguza miaka au dhambi inayopunguza maisha ya mwanadamu, namba 1 ni uzinzi, namba 2 ulevi, namba 3 ni ulafi. Na hizi ndizo dhambi ambazo zinatupunguzia maisha. Watu wanavyotaka, wanakunywa wanavyotaka, wanavyotaka. Unakuta kibibi kimebebwa na kijana, binti naye amebebwa na kizee. Utaona kabinti kadogo 15 kimekuwa 70 za mwanaume. Vipi wewe? Mbona saizi yako? Tunakwambia saizi sasa hivi ilishaki kwenye kiatu, hatuna cha saizi. Dunia imepoteza nini? Kama ni kupasuka, imepasuka sana. Ndio maana na kuchukia mno. Nimegeuka ugali wewe. Bibi ana hereni, amejikirimu, bibi anawanja, shindwa na kuelewa. Dunia imepoteza nini jamani?
Mwelekeo.
Mwelekeo. Na wanaume nao leo wanajipamba, zima lina hereni na misuko, limesuka, limejikirimu na wanaume. Sasa mwelekeo hizi hakuna kubagua. Chukua kike, mama amevaa kiume. No. Dunia imepoteza mwelekeo. Watu wanamomonyoa kwenye suruali, lakini ni tikiti, ni tikiti. Unashindwa kuelewa. Yaani mpaka unashindwa dunia hii. Rafiki yangu baba, popote uliko, naomba uchukue nini jamani?
Tahadhari.
Chukua tahadhari. Dunia imepoteza nini?
Mwelekeo.
Imepoteza mwelekeo. Ndio maana mwanadamu yani sasa hivi haambiliki, hafundishiki. Fundisha ufundishavyo, lakini yuko vivyo. Piga uwezavyo, maliza kuni na kuni. Maneno choroko iko hivyo hivyo. Biblia inasema wanawake wavae mavazi ya wapasao wa nani? Wanawake. Wanaume wavae mavazi. Kama utafundisha kwa lungu, wenzetu hawaelewagi. Pata hapa ukaguzi hapa. Tupite kwa wanawake. Yaani tukipungukiwa sana mbili za suruali hapo. Na kati ya watu ambao hawaeleweki kwa kweli hawaelewi utafundishaje. Suruali imevuka mpaka magoti. Ukimuuliza wewe hivi hii si ni suruali hii, anakuambia hamuna, ni chupi ya kisasa. Chupi hii ya futi 6 hii.
Imepoteza nini jamani? Yaani wewe unavaa kitenge na wewe ni mwanaume, kwa kweli mpaka inasikitisha. Na mimi nasemaga kwamba ukikutana mwanaume ana kitenge hata kwa jina lake usimuite. Kama anaitwa Masanja au Mabu, siku hiyo muite na Veronica. Maana yani amefanana wa kina Vero. Kwa nini? Baba yangu, mama yangu, chukua tahadhari. Hebu isikize.
Fungu la 5 nasema, Bwana akaona ya maovu ya kwamba ina huzuni siku zote.
Ameandika hivi: Bwana akaona ya kuwa ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama umekuja kwa nia, badilisha agenda.
Amina.
Message matatu yasizidi. Ili kwako fulani. Kisho nimeahirisha. Mwandikie nimeahirisha. Unaitwa Helena, mwandike kwako Masanja nini? Nimeahirisha. Kwani atakupeleka wapi? Tumekuja kumtafuta Yesu kwenye kambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ninawaombea tumuone Yesu.
Amina.
Kila hubiri linalohubiriwa tumuone Yesu.
Amina.
Biblia inasema fungu la 11 anasema hivi:
Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
dunia ikaharibika,
Dunia ikajaa dhuluma.
dunia ikajaa.
Mungu
Iona dunia imeharibika. Kila mtu anapenda tu. Kama ni nyamafu anaingiza, kama ni ugoro anaweka. Yaani midomo ambayo Yesu ameitengeneza special kwa kuingiza juisi na viazi, na leo watu wameifanya kuwa draw za ugoro. Maana dunia imepoteza
Mwelekeo.
watu wengine mpaka hapo tunavyoongea na wengine, yani mpaka miili ambayo Yesu ameitengeneza special kwa matumizi special. Ndio maana leo watu na kama uko hapa kwenye mitandao, fukuza wengine. Maana kama umekalia siti ambayo toka, kila siti ina hiyo sio namba. Maana dunia na kama hutaki kuanguka kwenye dunia hii, ninaomba Yesu akusaidie.
Amina.
Dunia baba yangu imepoteza mwelekeo, imejawa sera. Ndio maana leo watu unashindwa kuelewa. Unakuta amekupigia mnyoo ambao haueleweki. Kama atakupangusia nywele, atakupigia pangusa nywele kwa wembe. Yaani kichwa chote kinakuwa uso. Huwezi ukabaini nyuma ni wapi na mbele ni wapi. Huwezi ukabaini anakuja ama anakwenda, mpaka uangalie visikio, masikio yamesimamaje, yametazamaje, ndipo unagundua kumbe anakuja. Dunia
Mwelekeo.
Kipindi hicho amekupigia modo, kama sio modo mtepesho. Tepesho mkubwa kweli, suruali kubwa, kiatu cha 10, mguu uliomo ndani yake ni kilo 1. Yaani mpaka unashindwa kuelewa, anatembea kwa kutumia nguvu kweli. Utafikiri yuko kwenye tope na kumbe yuko kwenye lami, barabara kavu. Mguu wa kilo 1 ingiza kwenye kiatu cha kilo 10. Alafu kasoka ukapakia madaso tu, manguo nguo, masokisi kwa wingi. Halafu kipindi hicho anakaoshi, manyama yote yanatembea hivi. Yaani ukikutana naye hata kama unamzidi umri, anakuambia oh, mwanangu, hata unamzidi umri anakuita mwanae. Elewa dunia imepoteza nini jamani?
Mwelekeo
Imepoteza mwelekeo. Kama hana mtepesho, yani utakuta amekunigia kasuruare. Yaani akiingiliwa silafu mpaka anapiga yowe watu wamsaidie kukavua. Ni shida. Jioni ya leo ni jioni ya kumwambia Yesu yatosha. Maana kila jambo lina mwanzo na nini jamani?
na mwisho.
Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Na unapoiona dunia ilivyofika, mahali ilipofika, changamka. Yesu anasema muyaonapo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, mkijua ukombozi wenu umefanya nini jamani? Umekaribia.
Umekaribia.
Unapoiona dunia iko imepasuka pasuka, iko karibu kuanguka, wewe chukua tahadhari. Wewe mwambie Yesu akuokoe. Mimi ile gari ninayokuambia siku hiyo iliniokoa, wengine wote wakaenda, Yesu aliniokoa. Wengine wote wakaenda majeruhi, wote wakaenda kulazwa, lakini mimi nikatembea kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo Yesu ametuandikia neno moja tu. Sikiliza kitabu cha Yohana 3:16. Ametuandikia hivi. Ametuandikia hivi katika kambi hili.
Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii
3:16 ametuandikia hivi. Kwa maana jinsi hii Mungu ameupenda ulimwengu sana, hata amemtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sikiliza fungu la 17.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hajamtuma mwanae ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yesu anahitaji akuokoe kwenye kambi hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haijalishi uko kwenye gari lililopoteza mwelekeo, lakini ukimuomba Kristo Yesu aliyetufia na yeye aliyejitoa, yuko tayari kutuokoa jioni ya leo. Yuko tayari kutuokoa. Ni umeme umeenda au vipi? Kwa hiyo tunapofika mwisho, Bwana asifiwe.
Amina.
Rafiki zangu wapendwa, kila jambo lina mwanzo na nini?
Na mwisho.
Tunahitaji kwenda mbinguni.
Amina.
Starehe zote za ulimwengu huu ni za mapito. Anasema dunia itapita pamoja na tamaa zake ngapi? Zote. Iwe ni ugoro, iwe ni pombe, ziwe ni sigara, madawa ya kulevya, uzinzi, tamaa za macho, zote zitafanya nini jamani?
Zitapita
Na vivuli vya uzima. Lakini yeye anayeyafanya mapenzi ya Mungu atadumu milele na nini?
na milele.
Tumwambie Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tutahitaji watiwa mafuta waje watuombee. Kuna mzee wa kanisa hapa? Kuna mchungaji aje atuombee.
Ndio.
Karibu baba.
Basi tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, jioni nyingine ya pekee tena ambayo tunakuja kwako tukilitukuza jina lako kwa kutufunulia neno lako. Kutwa nzima ya leo tumekuwa tukilishwa, lakini hata mkate wa jioni ya leo tunakusihi endelea kuufanya uwe hai ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Ni hakika dunia imepoteza mwelekeo, sio miti, mimea na mawe ambavyo pengine ndivyo vimepoteza mwelekeo. Sisi wanadamu ndio tumeifanya dunia imepoteza mwelekeo.
Amen.
Kwa kujifunza somo hili jioni ya leo, Mfunulie kila mmoja anakoelekea, ili ikiwa haelekei kwako, umrejeshe katika mapito yako. Hatimaye tuandaliwe vyema kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba utakaso wa kipekee unaotoka kwako. Mioyo yetu ikaendelee kuwekwa sawa upande wako, ili kila tunalolitenda lituelekeze katika ufalme wa mbinguni. Tulinde usiku huu, tuamshe asubuhi salama, tulete tena hapa tusikie ukizungumza nasi. Zidi kusimama upande wa wahudumu wako, na hata mwenzetu alitupatia neno mwinjilisti jioni ya leo, endelea kusimama pamoja naye kwa sauti yake, katika mawazo yake, huduma anazozitenda zikaandae wengi pamoja na maisha yake kuonekana katika ufalme wa mbinguni. Rehema zako na baraka zako vikawe katikati yetu kama upendavyo. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen.